Shaimomo, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu, karibu.
Shemomo si mgeni na Mashamsham, na miongoni mwa wasikilizaji ambao tuliwaahidi jamani kwamba lolote likitokea kuhusiana na WCB, iwe music iwe familia, basi kaka mkuu yeye atahusika, kwa sababu tumekuwa tunafanya jitihada za kutafuta mtu mwongeaji wa familia lakini tunakosa.
Sio mgeni na Mashamsham. Pande.
Sasa hili jambo nashukuru kwanza Uncle Mambi kama producer upo, inabidi umtengenezee jingo msemaji wa familia.
Ndio, asante. Msemaji wa familia.
Den, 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 den.
Yani siku ambayo anahitajika
Siku ambayo anakuja.
Msemaji wa Wasafi.
kuzungumza basi tunapiga jingo lake pale.
Tunapiga jingo lake
Unachanganya msemaji wa familia ama msemaji wa Wasafi?
Msemaji wa familia na Wasafi
Wa familia.
na WCB.
kwa ujumla, sababu tunajua ushepu vipi.
Haya, nimepokea.
Msemaji wa vipi? Maana mama sije tukawa tunakulisha maneno.
Maana wasemaji wamekuwa wengi, tuambie wewe, kuna semaji la kafu kote
Kote kote.
Kote kote, yani WCB pamoja na familia, sio?
kote. Sawa. Na
Sasa familia, unajua kuna mengine yanakuwa huwezi kuzungumza sababu unajua familia. Kuna mengine unakuwa huwezi kuthibitisha kwa sababu inakuwa ni maisha ya watu. Wazungu wanasema personal, eh?
Personal.
Nashukuru nimepatia.
Personal, yeah.
Maki kizungu nacho.
Karibu kakuaibishe.
Karibu sana Momo. Watu wa Tanzania takribani 300,000 na wamekaa masikio yao wanakusikiliza.
Thank you very much. Unataka kusikia nini?
Wanaotaka kukuona wanakuona kupitia YouTube ya Wasafi Media kwa kile ambacho kinaendelea. Wewe kama kaka, taarifa ya ndoa ya mdogo wako Diamond Platnumz ulikuwa unayo?
Mimi pata jana.
Ulikuwa hujui?
Mi jana ile ule muda ambao anatoa ile taarifa ndio muda ambao kila mtu kafahamu.
Sababu kubwa ya yeye kukuficha wakati wewe ni kaka mkubwa ulitakiwa uwepo pale ni nini?
Unajua ndio nikasema kila mtu ana njia zake za maisha ambazo anazozipitia. Mfano hata mimi nilivooa Diamond tumpigia video call,
Yeah, hakuhudhuria.
Nakumbuka, yes.
Tumpigia video call. Na tena kwa sababu familia iliyokwenda kuoa ilikuwa ni familia kubwa.
Okay.
Kwa sikutaka mimi hiyo unyonge sasa.
Okay.
Nikitaka niende sasa kidogo na watu wajue kama naye familia ulikuwa naye anao,
Na silaha zako.
Ndio.
lakini kama ingekuwa sio familia kubwa, mimi ningeenda mwenyewe kimpango wangu.
Okay.
Kwa sababu hakuna pala ambapo pamekataza kwamba mtu asioe bila labda ya kutoa taarifa kwa watu wake.
Kwa ndugu zake.
Kwa hiyo anaweza kuoa hata kama ndugu zake hawapo.
Unaweza, sababu unajua zamani ilikuwa hakuna mitandao wala hakuna hizi simu za kamera. Ndio maana lazima kidogo at least hata uende sana na shahidi mmoja ambaye hata baadaye imetokea makufa ghafla. Ule shahidi asema na kweli. Lakini sasa hivi kuna simu, mitandao ipo, picha tu inatosha kuwa ni alama tosha, au hata yule ambaye aliokuozesha anatosha kuwa shahidi yako.
Kuwa shahidi.
Na ushahidi ni nini? Ni kuthibitisha tu endapo inapotokea labda mfano kuna si binadamu, kuna vifo, kwa maana yake inapotokea mtu kafa ili asipoteze haki yake mtu ama ule mke. Mshauri mzuri, kitu kama hivyo.
Okay. Kama kaka wa familia ulishirikishwa kipindi ambacho tunajua katika imani yetu dini ya Kiislamu lazima itangulie mahali, hata Wakristo pia. Ulishirikishwa kipindi ambapo mdogo wako anapeleka mahali kwa kina Zuchu?
Nia alikopo nayo. Unajua nia alikopo nayo.
Alikuwa nayo.
Sasa unajua wanadamu mnapoishi wenyewe mnakuwa kuna vinatokea vitu vyenu wenyewe personal, niseme hivyo, ambapo mtu mwingine hapaswi kuvifahamu. Sio mapenzi jinsi yalivyo.
Yeah.
Okay.
Lakini nia thabiti alikopo nayo ya kufanya hili jambo. Na si tu juzi wala jana, ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Alikuwa, unajua unapoishi na mtu unaona kabisa, unajua unaona mazuri yake. Na mara nyingi sisi wanaume tumekuwa si watu wa kutafuta mabaya.
Okay.
Ni watu ambao kuangalia mazuri, tofauti na zetu upande wa kike.
Okay.
Wanawake wao wanatafuta mabaya yako tu.
Mabaya tu ya.
Yani atafute zuri yako kwanza kanalo, lakini akakwambia tu katika 100 akakupa moja tu, lakini mengi anatafuta tu makasoro, tofauti na wanaume.
Mabaya.
Kwa hiyo mwenyewe anakuwa anaona, ajua, anaona kwamba huyu ni anafaa kuwa mke, mfano mzuri. Sasa labda hiyo labda kutoka mapema mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa labda jambo linakuwa alikupangwa lifanyike kwa wakati huo.
Okay.
Sawa mzuri, lakini nia alikuwa nayo, na ndio maana hata alivyopost hivi mimi sikushtuka.
Okay.
Mfano niliona clip yangu nilipost jana, nimesema
Na ndio hiyo ambayo watu wana maswali wanauliza, wewe ukisema hujajua na wakati kuna klipu inaonyesha wewe ukimpongeza tayari Diamond.
Kaka familia.
Sasa mbona ile clip ile? Ile clip ilikuwa mwezi wa pili ile.
Okay.
Okay.
Nilirekodi tupo kwenye gari tena tunaelekea kwenye harusi ya Jux. Ilifanyika pale kwao pale. Mimi
Kwale Mbezi.
Pale.
nikasema rekodi. Kwa nini rekodi? Kwa sababu Nilikwambia hiyo nia alikuwa nayo. Na nilikuwa naona dalili
Mhm.
Za yeye kwenda kuoa.
kwamba hawa sio za yeye, yani kwamba hawa wataoana.
Wataoana.
Yani nilikuwa naona dalili. Kwa sababu gani? Cha kwanza ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja.
Mm.
Sio mzuri, na mnapokaa pamoja alafu mmoja wenu akawa hapendezi na ile mnalofanya, yani mfano anachukizwa na ile zinaa na still bado mnapendana, lazima kuna mmoja atafuata tu, kwa sababu si jambo baya ndoa, ni jambo la kheri.
Mm. Mm.
Kweli, kweli.
Sio mzuri. Na ukimwona mwanamke au mwanaume ambaye anatamani akuoe ama umuoe, maana yake anachukizwa na kile kitu.
Mm.
Na kile kitu ndio.
Sio mzuri. Kwa hiyo anakuwa ni mtu sahihi.
Ni kweli.
Mhm.
Sio mzuri, kwa sababu umekaa na watu wangapi ambao wao hawajawahi kutamani kukutamkia hayo maneno.
Mm. Na kusisitiza.
Na kusisitiza.
Ushaona mzuri? Ehe.
Mm.
Lakini uko na mtu amekaa na hii hata kwa dada zangu na si kwa kaka zangu wadogo zangu. Ukiona mwanaume ama mwanamke yote anakutakia kitu fulani, ujue basi huyo mtu yeye apendi hicho kitu. Kwa hiyo nilivyoona vile, na wakitokea maambushi, mara nyingi ikitokea maambushi yao wanakuwa vitu kama hivi. Unaona kabisa kama hapa ambushi hili, unaona kabisa ambushi hili, watatoboa ile ambushi hili.
Mm.
Lakini baadaye wanafanyaje? Wanatoboa.
Wanarudi.
Nikaona hapa hakuna mwisho mbaya.
Mm.
Sasa labda mkashindana wenyewe kwenye ndani, sasa sio nje.
Ndani sasa huko. Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo Ricardo vimewashtua watu wengi. Unajua swala la umbea, umbea ni kitu ambacho tunatumiwa kwa watu ambao wameshuhudia tukio ama wameliona tukio, wanakupa ushahidi ambao huu ni kweli, kama sio kweli hauruhusiwi kupostiwa.
Ndio.
Mm.
Wambea wengi sasa hivi wameondoka na ile paragraph ambayo Diamond yeye chini pale amesema kwamba atakuja kulizungumzia kwamba alishawahi kuoa.
Ya mm. Kulieleza. Kuoa.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi Tanzania nzima na nje ya Tanzania vimeshika hatamu kwamba Diamond amempa talaka tatu mke wake Zuhura. Ndani ya miezi miwili ameshatoa talaka tatu. Kidini imekaaje? Na je, dina ukweli?
Sasa hayo ya talaka mimi sifahamu.
Okay.
Hayo sijui, kwa sababu ikiwa mtu aliweza kuficha ndoa yake ndio ataweza kuelezea
Mm. Mm.
Kweli.
Mm.
ya mambo ya talaka, hawezi kuelezea.
Mm.
Hiyo
Sasa lakini unahisi kwamba inawezekana kutoka talaka tatu ndani ya miezi miwili? Okay, tuache Diamond na Zuchu.
yani
Na Zuchu kwa uhalisia wa ndoa.
labda kifupi iko hivi, ndoa si jambo jepesi.
Uhalisia tu wa ndoa.
Ndio.
Mm.
Sababu mimi na ndoa ya pili sasa hivi.
Ulisha, yeah.
Sababu mara nyingi unajua ndoa ni jambo ambalo la kheri na shetani huwa ana power sana.
Mm. Mm.
Mimi yupo nisha kumshuhudia rafiki yangu alidumu na mpenzi wake, mpenzi tu miaka 10.
Mm.
Lakini walivyoana miaka miezi 6.
Ha?
Bora hao wamefika muda mrefu sana.
Bora au miezi miwili.
Umefahamu vizuri?
Mm.
Kwa sababu ndoa ni jambo ambalo linakuwaga lina vitu vingi sana.
Mm.
Mm.
Kwa sababu ndoa ni jambo la maisha yako.
Mm.
Mm.
Ushafahamu vizuri?
Mhm.
Wanasema kosea vyote ila usikosee kupenda.
Mm.
Kuoa ndio.
Maana kupenda upendi tu, huku kwingine tunaongopeana huku.
Mm.
Huku una ala kwenu Hadija, mimi na ala kwetu. I love you tu, huu ni uongo.
Mm. I love you too.
Mm.
Kupenda ni yule unayemchagua kulala naye kitanda kimoja,
Mhm.
Mkaamka naye.
nyumba moja na kutengeneza naye familia. Hapo ndo kupenda.
Mipango mikakati ya maisha.
Ushafahamu vizuri? Sasa pale ndivyo shetani anapoingia kati, sababu unajua anafanya kheri.
Mm.
Mhm.
Ehe.
Na hapo huyo shetani ndo anapokuonesha sasa vitu vingi.
Mm.
Uhalisia wa mtu uliye naye.
Yaani vitu vingi anakuja kuonesha.
Mm.
Mm.
Sasa kama akili zenu zinakuwa ndogo,
Mm.
Mm.
I say hamtoboi mwaka.
Ni kweli.
Ukiona watu kwenye ndoa Khadija amekaa miezi miwili mitatu, msiwacheke.
Mm.
Ni zoezi gumu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Linahitaji subira sana kwa mwanaume.
Mm.
Mm.
Inahitaji uelewa mkubwa sana kwa mwanamke.
Mhm.
Sio fahamu vizuri?
Mm.
Ndio.
Yaani mwanamke anatakiwa muelewa.
Mm.
Alafu mwanaume anahitaji subira katika ndoa.
Mm.
Kama hivyo vitu vinakosekana, I
Mm.
Mm.
say ni shamba nzuri. Kwa hiyo ukisikia jambo limefanyika na ndani yake limetokea hata wiki hata siku mbili, usimcheke mwenza wako wala usione jambo la ajabu.
Ndio. Mm.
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 Kwa sababu wanasema ndani ya ndoa mnaweza mkakata miaka 10 kama akili zenu nzito, msielewane.
Mm. Msielewane.
Momo, lakini bado hujatujibu.
Hujatujibu bana.
Inawezekana kutoka talaka tatu ndani ya miezi miwili ya ndoa
Kwa mpigo.
Kwa mpigo.
kwa mpigo? Yaani inawezekana watu waliooana katika kipindi fulani cha miezi miwili ama mwezi mmoja ikatokea talaka tatu zikawezekana?
Sasa hapo Hapo elimu yake sina kwa sababu hayo ni masuala ya kielimu.
Mm. Mm.
Kielimu na sheria.
Na ndio maana tulikuwa tunamtafuta Shewari pia hatujampata.
Sasa hapo uzuri wake sisi ni mashamsham bwana, kipindi kikubwa hichi.
Mm. Mm.
Kweli?
Ndio.
Mm.
Tunaye shekhe nani hapa?
Kandauma,
Kandauma.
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 Mm.
Kwa sababu na mimi ninavyojua talaka zina vipengele vyake.
Mm.
Zina masharti, ninavyojua mimi masharti yake. Isha nzuri ninavyojua mimi.
Mhm. Mm.
Sasa ila siwezi kuthibitisha sababu sina elimu nalo.
Okay.
Ndio.
Na Uislamu hautaki ujilipokee tu.
Okay.
Kabisa.
Uongo uongo.
Uislamu umekamilika.
Lazima uachie wanazuoni.
Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo kwa nini tumekuuliza, dini kidogo unaijua.
Nafahamu.
Unaifahamu, umeelewa?
Sio mjinga.
Sio mjinga. Yaani mtu akudanganye kuhusiana na dini.
Ndio.
Mjinga sina.
Taratibu za talaka tatu. Momo umempa mke wako, Mungu anusuru. Umempa talaka tatu kwa hasira, labda mfano. Alafu
Talaka tatu.
Sasa
mkasameheana.
Ah ah.
Juma, tunarudi tena pale pale.
Mm-mm. Najaribu kumwelewa Juma, lakini hapo nataka kumuongezea kwamba inawezekana anamaanisha talaka tatu zinaweza kutoka kwa mpigo.
Kwa mpigo ndio hicho.
Eh.
Yaani kwa mpigo tu mimi nimetaka mke wangu kataka talaka tatu, nampa bwa na mtupia.
Sasa hilo jambo lina mpishano.
Mm.
Hata kwa hao maimamu wetu, wanazuoni wetu, lina
Wanazuoni.
Mm, mm.
mpishano.
Okay.
Wapo wanasema talaka tatu ni talaka tatu, iwe kwa pamoja, iwe kwa moja moja.
Mm.
Wapo wanasema hapana, talaka ni 1, 2, 3.
Mm.
Lazima kisheria utoe moja moja.
Lipo hivyo katika mpishano.
Ndio.
Mm.
Sasa mwenye uwezo wa kulijibu hili ni mwenye elimu kubwa, kwa sababu hata hao wenye elimu pia na wengine kuna mpishano.
Ya dini.
Wanapishano.
Ushamzuri.
Eh, eh.
Lakini lengo kubwa kwamba natakiwa tusifike huko. Yaani kwa ndoa asifike huko, kwenye tatu huko, huko msifike huko.
Mm. Mm.
Nyingi sana
Kwa sababu nyinyi pia mtakuwa mna mashaka ndani
Yenu.
ndani yenu.
yenu, kwa sababu hamtopata majibu kamili.
Of course.
Mm.
Sababu utakwenda kwa huyu atakwambia hivi alivyofahamu yeye, kwa huyu atakwambia hivi alivyofahamu yeye.
Fahamu yeye.
Mimi nafikiri kutokana na ukubwa wa kipindi chetu hiki, sisi tuna uwezo wa kumwalika mtu shekhe yoyote mkubwa hapa.
Mm.
Of course.
Ndio.
Tupate wasa, tumlete shekhe ili tupate elimu, na elimu tutakayopata sisi ndio tutakayopata tu
Na watu wengine.
Wote, ndio.
Wengine pia.
Mimi kwa ufahamu wangu umeishia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kusema jambo ambalo
Yeah.
Ulifahamu.
silijui upana wake.
Ndio.
Mm.
Okay.
Mpaka nimetaka kukudakia. Momo, kwa sababu upo karibu na familia, tutegemee sasa shughuli au bado pia hamjaambiwa kwamba baada ya, kwa sababu watu washaoana tayari, kinachofuata sherehe, tutegemee sherehe?
Kaliona jana sheria hiyo ni wapi?
Uzuri bwana harusi ni mtu mzima na mipango yake.
Mm.
Unajua kuna umri ukishafika, nisha kusema hapa,
Okay.
Mm.
kuna umri ukifika mwanadamu hapangiwi.
Apangiwi cha kufanya, yes.
Ndio.
Mm.
Lakini nikaeleweka vibaya, nakumbuka.
Ni kweli.
Na watu watajifunza kupitia ile maneno yangu niliyozungumza. Kwamba ikiwa hakuna mtu wote ambaye afahamu kwamba anaoa bwana Platnumz, maana yake amefika umri ambao hawezi kupangiwa na mtu
Mm.
Na mtu yoyote.
Yeyote.
Yoyote.
Yeah.
na si dhambi hiyo. Ushamzuri kwa sababu kushakuwa mtu mzima. Nafikiri wataelewa yale maneno yangu sasa.
Mm.
Oh, yes, ni kweli.
Ushamzuri?
Mm.
Nakumbuka vizuri? Lakini watu mmoja hapa hakunielewa.
Yeah.
Ndio mimi nikasema mimi Hadija mpaka unielewe na ufahamu mkubwa.
Ndio.
Mhm.
Yaani utoe ufahamu kweli, hivi huwezi kunielewa.
Kabisa. Momo sasa kuna hili nataka uweke sawa kwa sababu msemaji wa familia. Ukipita kwenye peji nyingi za umbea, za udaku huko Instagram, kuna taarifa ambayo wanasema familia ya Diamond kwa maana bi mkubwa na Esma kidogo mawasiliano na Bi Zuhura hayako sawa.
Ndio. Ndio.
Hili lina ukweli gani? Kwa sababu ndio msemaji na ni kaka wa familia.
Kwa kweli hilo mimi sina, unajua unaweza, ndio nikakwambia unaweza ukawa upo kwenye familia lakini mara nyingi harakati na ni tofauti. Harakati. Mimi si mfuatiliaji sana wa haya mambo. Ushauri kutaka kufuatilia kujua au kuuliza eti vipi mimi sio mtu wa namna hiyo.
Mm.
Na sijai kuona hizo tatizo sababu mimi nachoona naona wanaishi nyumba moja. Sababu mara nyingi nikienda pale mimi kwa Simba namkuta mama yupo,
Okay.
Yupo na Zuhura yupo.
namkuta Zuhura yupo na wanaongea na tunacheka. Nakumbuka ilikuwa ni siku mwezi nyuma. Tulikaa pale mpaka clip nafikiri ilienda story, watu wamekaa nazungumza vizuri, sijawahi kuona. Unajua vizuri, sijawahi kuona, sijawahi kuona hicho kitu.
Yeah.
Sasa Diamond ni wenyewe wanasema ni biashara.
Ni biashara kweli.
Mm.
Kila mtu anaamua kuchagua njia yake ya kufanya biashara kwa Diamond.
Ya kufanya biashara na yeye ndio.
Okay.
Na kwa bahati nzuri Diamond maisha yake hajaanza leo haya ya mitandao ya kijamii kwa upande wa familia yake.
Kabisa.
Mm.
Toka yupo na kina Wema Sepetu. Kwa hiyo kama mtu mzima
Wewe maneno.
Mm.
unaona linafaa lichukua, lifai, achana nalo.
Liache. Mimi bwana nataka mimi nataka nifanye kitu kimoja Momo
Mm.
Ndio, fanya tu.
kwako wewe.
Uturidhishe na wasikilizaji wa Mashamsham pia wanataka wakiondoka hapa mioyo yao angalau iseme yes, iko kinachosemekanika huko mitandaoni bwana, watu wanatafuta riziki tu na matangazo ya hapa na pale. Mimi ikikupendeza bwana, tunaomba pigie japo bwana Nasibu. Ehe, mnajua sasa hivi yupo na mke wake. Mpigie tumpe pongezi kama wafanya kazi.
Tumpe hongera.
Hawezi kuokota.
Hongera, ndio.
Aongereke.
We jaribu tu.
Au jaribu tu.
Jaribu.
Najua anatusikiliza sasa hivi.
Ngoja, unajua akote kwa nini?
Jaribu. Eh.
Akote kwa sababu jana katoka kushuti video.
Mm. Mm.
Okay.
Ameshuti mpaka saa 2 sio asubuhi.
Mm.
Ndio amerudi nyumbani.
Okay.
Na namjua yule bwana akishadondosha ubavu.
Akilala amelala.
Mpaka mje muokote
Basi kwa
Sio.
saa 1 usiku.
heshima kipindi cha Mashamsham na ukubwa wake, jaribu kumpigia simu Simba.
Sasa ndio sema saizi kalala, atafanya tu kazi tu ya bure. Sababu mzuri.
Huwezi jua kama kashalala ameamka.
Saizi kalala.
Sasa hivi sasa ana ubavu wake, unakuwa unamwamsha, amka unywe
Unamwamsha.
Na kitu
Amsha kwanza unywe chai.
chai.
kingine ngoja nikwambie kitu kingine.
Embu afu ndo urudi kulala.
Ngoja nikwambie Juma kitu kingine. Ngoja nikwambie mimi. Anzila nasi mananzila.
Ndio.
Waeke watu kwa nafasi zao.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Kueleza kama na mamlaka makubwa sana kwake. Lakini unaangalia na nyakati gani na mazingira gani.
Ni kweli.
Okay.
Yule sasa hivi kinyazifa ni mkubwa kuliko mimi. Achana na umri,
Mm.
Ndio.
nyazifa ni mkubwa.
Nyazifa ya.
Na watu wengi wanafeli kwa sababu wanapopewa opportunity ya kuwa na watu wenye nyazifa, kutaka kuwazoea kupitiliza.
Na kabisa ni mbaya
Mm.
Ushaona mzuri? Hiyo ni mbaya sana.
sana, ni mbaya.
Kwa mimi nina mipaka yangu najua.
Ndio.
Na uwezo kwenda kumpigia simu, lakini sio hapa.
Ndio.
Okay, sawa, hilo limeshindikanika, lakini moja ya kitu ambacho tumekiona pia mitandaoni ni jumbe ambayo inasemekana kwamba Diamond amemuoa Zuchu kwa sababu ya vitisho vya Zuchu kwamba natoka kwenye lebo,
Nashukuru kwa hilo.
Mm, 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 mm.
naondoka kwenye lebo. Kama unioi basi mimi naondoka kwenye lebo.
Vitisho hivyo.
Mm.
Na watu wamezungumza.
Kwa hiyo Diamond ameoa kwa sababu bado anamuhitaji,
Ameshinikizwa.
Anaiona hela yake pale haijarudi.
anaiona hela yake bado kwa Zuchu ipo haijarudi. Hili limekaaje kwa upande wenu nyinyi, upande wa mume?
Sasa watu wafahamu tu majibu yake kwa hivi.
Ubabani.
Mwenyezi Mungu anatuahidi katika kwenye hotuba ile kuna sehemu anasema wajalna sauti.
Mm. Mm.
Funguo.
Mbona niko wanatufanyia hivyo nawe?
Niko ujue tuko tuna jambo la
Uhuru umezidi.
Anasemaje?
taifa.
Mm.
Anasema wajalna bainakum mawaddatan wa rahma. Yaani nimejalia kati yenu wale wanaoana wale mapenzi na huruma.
Na huruma.
Ndio.
Juma, yani kwa jinsi kwa mtu kwa mimi nilivyokuwa nawaona jinsi wanavyo, yani Zuchu na Diamond jinsi walivyokuwa kwenye maisha yao ya mahusiano.
Ndio, ndio.
Mm.
Hakuna mkwara wote pale. Ni mapenzi tu ndio yamefanya mpaka waoane.
Kabisa. Mahaba. Nimewaambia mimi hawa.
Hadi mimi nakwambia kweli.
Nimewaambia ndugu zangu katika Bwana.
Isipokuwa sisi binadamu, unajua uko vipi? Kuna watu wanataka kufanya nini, wanaita nini? Comeback. Na unajua upepo ulikuwa mkubwa
Ndio, sio ulikuwa mkubwa mpaka
Ndio.
Kwa
sasa
Mpaka sasa
sababu kuna mtu anataka kujaribu comeback ipi?
hivi.
Kwa sababu kuna mtu aliona mwenzie kama wakati yeye na janga lake alifanya kitu fulani na ikawa story yeye.
Ikawa story yeye.
Kwa hiyo nao anataka kujaribu mabadiliko ya story yeye.
kupindisha.
Kupindua
Lakini sasa nyakati zinakuwa sio sahihi, sababu kwa bahati mbaya ili jambo lilofanyika ili la Diamond na Zuchu, katika 100% ya watu
Daheli.
Mm.
asilimia zingine 80 ama 70 walihitaji liwe hivi.
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Ndio tulihitaji.
Kwa wanasema umeingia choo cha kike naitwa.
Kabisa.
Mm.
Yani au wazungu wanaita mission failed.
Ajaribu tena kwingine. Mission failed.
Nimepatia hapo.
Kimepigwa Kiingereza bwana hapo sasa.
Upatie.
Maki naogopa singakosea.
Unajua Momo naye
Hauko vizuri, umenyoosha.
Nashukuru.
akianzia dakika ya kipindi cha kwanza kishaisha, tumerudi.
Anakuwa anashambulia sana wa moto.
Anakuwaga anashambulia sana. Yaani leo kocha akakuanzisha dakika 45 za pili zinaanza tu, umechukua namba.
Yaani wa moto. Umeingia.
Yani mission imefanyaje be?
Imekuwa.
Wanakwambia usimlete tena Momo, mashamsham hatumtaki. Sasa nyinyi mnataka msikie lipi yani mpaka mnamka
Yaani tatizo, ujue tatizo la watu tayari wana majibu yao kichwani.
majibu yao kichwani
Majibu yao kichwani ndio shida na changamoto.
Kwa hiyo wanataka kuambiwa kitu wanachotaka wao kusikia.
Yani usikie mimi kwa kitu kimoja.
Wakiambiwa ukweli hawautaki.
Kidogo napiga hii nasema about, yani makina badilisha kidogo mada. Nakumbuka harusi ya Jux iliyofanyika Nigeria.
Unapiga U-turn. Mm, mm.
Mada kubwa ilikuwa ni mitandaoni.
Mada kubwa ilikuwa ni masuala tuyaache.
Watu kupendeza.
Watu kupendeza
Ndio mada kubwa.
Kupendeza
mavazi.
Yani kwa watu kupendeza kwa sababu gani?
Trending kupendeza.
Mm.
Wenzetu yani mablogu yao yale na watu wao wa media wanadili na vile vitu.
Ndio.
Mm.
Lakini turudi nyumbani tulivyofanyika hapa.
Mm.
Mada kubwa ilikuwa ni nini? Ni mapungufu tu ya watu.
Ni mapungufu Huyu aongee na huyu.
Huyu kamnunia huyu, huyu amchekee huyu. Ndio sisi wa Tanzania tuko namna hiyo.
Okay.
Kwenye kila jambo zuri tunataka tusikie na tatizo lake.
Baya.
Yaani watu wamefocus kwenye lile ya mwisho ile.
Mm.
Yaani sio tena ndoa. Sasa ingine kuna wengine Mungu alisema muoe, huo kuna wengine alisema muoe mume.
Ndio.
Sasa hivi wapo kwenye talaka.
Sasa tupo kwenye talaka.
Sasa hivi sasa wapo kwenye talaka.
Mm.
Umefahamu vizuri eh?
Mm.
Sasa sisi tufunge mjadala.
Mm.
Hawa watu wakoana kwa nini kwa nini? Nini wanasema nini? Kwa mikwara ama mtu alishikiwa panga, mtu aliwekewa bastola.
Kama ni ya mkeka lakini ndio ndoa tayari.
Ni ndoa.
Kwanza ukiangalia tu wenyewe wanaonekana walifunga safari,
Mm.
Na akili zao timamu.
walijiandaa.
Walibebana wenyewe.
Unajua unaona kabisa hata zile nguo.
Eh.
Wakawa wenyewe walijiandaa wenyewe,
Mpya.
Mm.
wakafunga safari. Wanatoka pale kabisa wanajua kwamba tunakwenda kufanya kitu gani.
Wakaona tuvae white.
Maana ni mapenzi yale.
Mm.
Ni mahaba hayo.
Mm.
Wakafika mpaka pale, wakakaa kwa shekhe wenyewe wanajua kama ni wapi, sio vizuri.
Ndio.
Wamekaa na shehe akampa mkono tena, unaulizwa pale. Unasema Rabeka.
Na anaitikia.
Na
Unaitikia.
Naam.
uwezi kufanya kiki wakati shehe mkubwa yule.
Haya, pale ushaona pale kwa mtu kashika panga pale.
Mm. Amna.
Hakuna.
Sio wenyewe tuna shehe.
Ndio.
Ndio.
Maana yake ni mapenzi yaliyofanyika. Kwa hiyo ifike tuheshimu tu nyakati ambazo zilizopo, tuziheshimu, tuwapongeze.
Mm.
Congratulations.
Sawa, Momo una ndoa mbili, ndoa ya kwanza na hii ambayo uko nayo.
Mshindi kaonekana.
Kwa hiyo ni
Ndio kwanza ipo.
Ya
Nina ndoa moja.
yaani kwa maana ya pili, kwa maana mbili umeshapita kwenye ndoa.
pili hii hapa tu. Tafadhali mtoto. Usiharibu mambo.
Kiswahili kidogo kigumu.
Yani nimeoa mara mbili maana.
Umeoa mara mbili kwa maana hiyo, na una uzoefu mkubwa sana kwenye swala la ndoa.
Eh.
Diamond ameoa, amemuoa Zuchu na ndo kwanza ndoa yao changa. Kutokana na muda ambao tuko nao, kipindi kinaenda kumalizika. Neno lako ni lipi la kumwambia Diamond kwenye safari hii ambayo ameianzisha ya mahusiano ya ndoa?
Neno langu, mwanaume awe na subira, ndio neno langu.
Mm. Mhm.
Mwanamke awe mwelewa.
Okay.
Vitu hivyo viwili tu. Mwanamke anatakiwa amuelewe mwanaume wake ni wa namna gani.
Mhm.
Hiyo ndio sifa kubwa ya mwanamke.
Mhm.
Na mwanaume anatakiwa awe na subira.
Ndio.
Hapo mtakaa miaka 10. Lakini kama mwanaume atakosa subira na mwanaume na mwanamke hataki kuelewa.
Mwanamke kuelewa.
Mm.
Maana inamaanisha nini?
Mhm.
Kuelewa kwa vipi Hadija? Ujue kabisa nimeolewa na Ricardo Momo mtangazaji.
Ndio.
Ndio.
Nimeolewa na Ricardo Momo.
Mm.
Nimeolewa na uelewe kabisa.
Mhm.
Kwa kuna mambo lazima hapa nitakutana nayo. Kwa, lakini huyu ni nani?
Okay.
Huyu ni mume wangu.
Mume wangu.
Wako.
Umefahamu vizuri?
Mm.
Ukijua hivyo tu. Na yeye mwanaume ujue kabisa kama mke wangu ana hiki, ana hiki, ana hiki. Sasa mimi kazi yangu ni kumfanyia subira.
Subira.
Mm.
Wanawake na panchi. Unaweza usiku ukaambiwa kwa wanaume gani?
We.
Ndio.
Alafu baada hapo mtu kashiba, saa nyingine anasubiri muda wote aingie zake wapi?
Leba.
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 Lakini ukaambiwa kwa wanaume
Gani?
Ndio.
mwa panchi hizo.
Kwa hiyo kwa kusema, kwa kumalizia, tumalizie maana naona muda wetu unatupa mkono.
Muda umegea.
Momo, kwa hiyo sasa hivi Diamond na Zuchu wanaishi nyumba moja kama mke na mume.
Sasa mtu akishaona
Si ndio hivyo? Nataka mrejesho wa hiyo.
nyumba moja.
Wako pamoja.
Nyumba moja. Na tena na sasa hivi tena usipokula nyumbani sasa hivi unanuniwa kwa nini hela nyumbani?
Neno la mwisho kesi.
Wewe.
Kuna swali wakati tunaendelea kumaliza hapo.
Naam, naam. Swali gani hilo?
Diamond ana nyumba yake inafahamika na Zuchu pia ana nyumba yake inafahamika. Kama kaka pengine ushapata za ndani sasa hivi imekwaje kwaje kwa maana ya nyumba ipo
Nyumba ipi wanaoitumia?
Hapo
anatumia?
utaangalia ipi ambayo ni nzuri zaidi basi utakwenda kuishi.
Unaenda.
Lakini kisheria sasa hivi unajua maana kuoana ni official, ni
Ndio.
Mm.
mke na mwanamke na mume wanajua. Lazima kidogo tena muwe pamoja. Na uzuri ile baada ile kuposti muda ule ule alinipa kidogo raha za ndoa.
Yeye ndio kakufunza
Si muda ule alipoposti ile. Bwana ndugu yangu bwana, ndoa ina raha bwana. Nikamwambia kwa nini? Kwanza mnaswali pamoja. Alafu akaambia kwanza unajua ni yani hata akipita hivi sebuleni ukimpiga ile pa.
Mashallah.
Nikamwambia wife wani. Nikamwambia ulichelewa wapi? Ndio vitu ndio vipo kwenye ndoa.
Ndio.
Nashukuru.
Neno la faraja na zuri kwao wanandoa.
Neno
La faraja na zuri kwa wanandoa, kaka yako pamoja na shemeji yako.
Mbia kidogo kidogo.
Ulikuwa umesinzia Juma, si ndio amesema mume awe na
nipiga mwanzo lile.
Sikaipiga hapa.
subra Diamond, mke awe mwelewa.
Mimi labda nifunge tu kwa ujumla kusema sisi
Eh.
Funga.
Juma wewe.
Mungu anatupenda sana Juma. Mungu anatupenda sana.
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 Na akafanya mambo ya mepesi.
Mm.
Sababu kuna watu waliona vitu kama vile mbona ndoa yenyewe ya mkeka? Hakunaga ndoa ya mkeka. Khadija nifahamishe.
Ndio.
Hakunaga.
Mm.
Ndoa ni ile ile.
Ndio.
Inafungishwa vile vile. Ndio wenyewe mnaamua kufanya kwa wepesi wa namna gani mradi ndoa hivi. Juma Shumu kama ingekuwa Mungu.